Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ukiangalia utaona jinsi ambavyo tunaweza
Naomba nikusaidie kutoa kwa sababu mimi na wewe lazima utumie maji ya Kilimanjaro.
maji ya aina yoyote, lakini ninachokifanya hapa ili uweze kuona hii alkaline iliyoko kwenye hichi kikombe na haya maji.
Lakini bora yawe masafi.
Haya maji ya Kilimanjaro ni mazuri kabisa, lakini ni neutral kwa sababu pH ya maji ya Kilimanjaro ni 7.0. Lakini yakiingia kwenye hichi kikombe pH yake inapanda mpaka 8.5 mpaka 9 na kufika 10.
Oh, okay.
Kwa hiyo utaona tu
Wewe lazima ukinunua maji uangalie kwamba pH ya maji ni ngapi ili uweze kuweka ndani ya maji.
yeah.
Okay. Na hichi kikombe ikiwa ndio kipya kabisa ndio mtazamaji amekinunua.
Kwa hiyo
Ata direct ataweka maji vile unavyoweka au kuna mbinu nyingine, kuna process ya kwanza kufanyia kikombe mpaka ndio uanze sasa kwenye matumizi?
kikiwa hichi kikombe kuna jinsi ambavyo tuna treat siku ya kwanza kabisa umekinunua. Utakiweka tu maji ya moto, alafu utasafisha, utamwaga kama mara tatu hivi, tayari umesha kineutralize.
Ah, okay. Kwa hiyo hakina process ndefu.
Kwa hiyo hapana kina process ndefu.
Okay.
Kwa hiyo tuangalie maji ambayo yametoka kwenye chupa ya Kilimanjaro na tuangalie maji.
Haya, mtazamaji, ni maji ya Kilimanjaro imekuwa kwenye glasi ya kwanza.
Ukiangalia hapa hamna maji.
Hamna maji. Yeah.
Sasa tuangalie maji mengine ambayo yatakuwa yametoka kwenye kikombe cha Longrich.
Okay. Ambayo ni kikombe cha Miracle. Kwa jinsi nilivyosema ni kikombe kinaitwa Miracle.
Kwa kweli sasa haya maji ambayo yatakuwa yametoka kwenye kikombe cha, nitatikisa kidogo kama sekunde, kama dakika moja au sekunde tu, ili kuweza kuhakikisha haya maji yameweza kupata yale maji.
Yeah. Kwa muda gani? Au sekunde? Okay. Umesha okay. Na mtazamaji anapokwenda kutumia maji lazima awe na shake.
Atasheki kidogo, atayaacha kama dakika tatu, then anaweza kunywa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tuangalie haya maji yaliyotoka kwenye chupa ya Kilimanjaro, tuhakikishe je, pH yake ni 7.0 kama hii ni pH tester.
Na okay, hii test ni kila mmoja lazima atumie au ni kwa sababu tu una okay.
Hapana, ninataka kukuonyesha pH maji ya Kilimanjaro na pH ya maji yaliyotoka kwenye kikombe cha Longrich.
Kwa hiyo mtazamaji akinunua kikombe hana haja ya kupima.
Hana haja ya kupima, ni tu tunaelezea ili uweze
Okay. Yaani hapo unamhakikishia kwamba maji haya yako tofauti na yale maji ambayo yako direct kwenye chupa.
tofauti. Tofauti. Kwa hiyo wataalamu wa kupima pH wametutengenezea kitu tunaita pH tester, na hii pH tester ndio itakusababisha uweze kujua pH iliyoko kwenye maji ya Kilimanjaro na pH iliyotoka kwenye maji ya kikombe cha Longrich.
Kwa wale watu wa physics naona wanajua ni nini ambacho tunakifanya. Kwa wale wenzangu na mimi waliokimbia physics, tunaendelea kuangalia practice.
Sawa kabisa. Yeah. Tuangalie haya maji ambayo yametoka kwenye chupa ya Kilimanjaro. Nitaweka matone mawili kila mahali ili uangalie.
Kwenye maji ambayo yametoka kwenye chupa na maji ambayo yametoka kwenye direct chupa ya Kilimanjaro.
Exactly. Wataalamu wanatupa kala ya maji, rangi ya maji. Kwa hiyo maji ambayo au kimiminika ambacho kinakwenda huku kwenye hizi rangi, haya ni madhara kwenye afya.
Oh, okay.
Tunasema acidic water. Na maji yenye acidic ndio yanakupelekea kuua baadhi ya vitu vilivyoko mwilini mwako, ini, figo na
Yeah. UTI inasababisha.
vidonda vya tumbo unavyopata na nini. Kwa hiyo ukinywa maji haya sana na haujaweza kupata maji ya alkaline, unakuwa unajiumiza bila kujua. Kwa sababu kansa kama kansa inakuja kuonekana ikifika stage 3 au 4. Lakini huku kwenye stage 1 huwezi kujua.
Huwezi kujua. Kwa hiyo unaweza ukaishi nayo sana.
Lakini kwenye stage 1 ndio tuna detox sasa na maji kama haya. Sasa tuangalie maji inatupa rangi, na ukiona rangi iko hapa ni 7.0 ambayo ndio maji ya Kilimanjaro. Sasa angalia haya maji yaliyotoka kwenye chupa ya Kilimanjaro.
Chupa ya Kilimanjaro.
Chupa ya Kilimanjaro. Alafu tukienda kwenye kala, unaweza kuona yako kwenye kala hii hapa.
Yamebadilika, ya.
Ina maana ni maji neutral, sio mabaya, ni mazuri, lakini pH yake ni 7 kama walivyosema.
Lakini yako neutral.
Kwa hiyo ukiangalia hapo utaona pH 7. Je, yale maji yaliyotoka kwenye kikombe cha Longrich?
Naona imebadilika kabisa kidogo, yafanania na t-shirt yako.
Umeona eh? Ehe. Sasa tunaenda kwenye maji ambayo yana alkaline.
Okay.
Ukiangalia hapo utaona ni alkaline. Kwa hiyo imekwenda kwenye 8.5 huko, inakwenda kwenye 9. Kwa hiyo alkaline ya kutosha.
Kwa hicho kikombe cha Longrich kinaonekana kwamba yana alkaline ya kutosha kwa sababu yamebadilisha maji.
Ehe. Kabisa. Ukiangalia hapa utaona tofauti kubwa.
Kwa tofauti kabisa ya.
Umeona eh?
Yeah.
Kuna tofauti kubwa. Sasa unapokunywa yale maji ambayo yana alkaline, yanakwenda kudetox na kutoa acidic kwenye mwili ambayo inakusababisha wewe kupata maradhi. Kwa hiyo ukizoea kunywa haya maji utakuwa moja kwa moja unajisafisha kila wakati. Sasa angalia hapa, haya maji yana alkaline, niweke kwenye maji ambayo yako neutral yote.
Yako yote yamebadilika, yamekuwa alkaline.
Umeona eh? Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo unapokunywa sasa unakuwa umekunywa alkaline water. Umeona?
Na unakuwa yani umekunywa tiba
Ehe, umekunywa tiba, maji tiba. Kwa hiyo ni maji yaliyotoka kwenye kikombe cha Long.
kwenye kikombe cha Longrich.
Ndio maana unapompa mtu anakunywa maji yaliyotoka hapa, anapona. Kwa sababu
Na vipi kuhusu pressure? Maana naona watu wengi wanasema kwamba na pressure yangu imepanda, ngoja ninywe maji kutoka kwenye kikombe cha Longrich. Nilisikia hivi nikafikiri labda ni miujiza.
ni kweli.
Yaani labda ni romance, yaani sio kitu ambacho ndio maana nilikutafuta uje unielezee.
Ni kweli kabisa. Yaani watu wengi waliotumia maji kutoka hapa, kama ana sukari ina balance.
Na kama ana pressure pia inatulia.
Inatulia, ina balance.
Lakini haiponi kabisa.
Itapona. Kwa nini? Kwa sababu anaenda kutoa kile kitu ambacho kimesababisha ile pressure. Unaona haya maji yataenda kutoa yale mafuta ambayo yameziba kwenye mirija ambayo inapitisha damu.
Kwa hiyo inafungua mirija.
Kwa hiyo yale maji yanaenda kusafisha, ni kama bomba likianza kuziba.
Okay.
Kwa hiyo damu inavyopita inasukuma, inakutana na mafuta, haiendi vizuri. Lakini haya maji yanapopita yanaenda kusafisha yale mafuta pale,
Okay. Nashukuru sana kwa zoezi la pili.
au tunaita cholesterol.
Hata leo umenitoa ile kuogopa. Maana mara ya kwanza nilikuwa nasema kikombe gani? Kwani hichi kikombe yani kinabadilika? Yaani naona kama ni mashine ilivyo ndani ya kikombe, labda utapress kwenye umeme, kumbe ni kitu ambacho kiko ndani ya kikombe.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.